Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine. Ijumaa ni siku ina kheri nyingi sana, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahf. Ijumaa ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah humkubalia matendo yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ilmu yenye manufaa na Allah azikunjue riziki zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana mambo mbalimbali katika siku ya Ijumaa kati ya dakika 5 mpaka 10 kama kawaida yetu. Leo tutazungumzia jambo ambalo lipo mbele yetu, nalo ni watu kwenda katika safari ya hija. Ni matarajio yetu kwamba wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa katika wenye kusafiri kwenda hija mwaka huu, basi wakati tulionao watakuwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya safari yao. Lakini napenda mimi na wewe tukumbushane kwamba hija ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu. Uislamu umejengeka kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa nguzo tano. Moja kati ya nguzo hizo ni hija. Kwa bahati mbaya sana sisi tumejitengenezea kuchagua tunavyotaka kuvifanya na tukaacha tusivyovitaka. Kuna baadhi ya watu ambao pale wanapokuwa hawaswali huonekana katika jamii kwamba watu hawa ni waovu, na mtu akasemwa. Mtu asiyefunga akaonekana kwamba yeye ni muovu na akasemwa. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu ambao hawahiji na wana uwezo na wala hawaonekani kuwa ni wabaya. Kuna watu hawatoi zaka na wana uwezo wala hawaonekani kuwa ni wabaya. Lazima tufahamu kwa Muislamu kwenda katika safari ya hija ni jambo la wajibu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi 'ala nnas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabil. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibishia watu kwenda katika safari ya hija, kufanya hija kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewawezesha. Uwezo hapa unazungumziwa ni mara mbili. Kuna uwezo kwa maana mtu ana nafasi ya kipesa ya kuweza kwenda safari ile na kuacha masurufu nyumbani kwake, lakini pia uwezo wa kiafya, afya yake ni njema, anaweza akasafiri na akaenda akafanya ibada ile. Lakini pia yatakiwa tufahamu kwamba kwa kawaida kila ibada tunazowekewa zinakuwa na wakati wake maalum, kama ambavyo tunaona swala ina wakati wake, saumu ya Ramadhani ina wakati wake, na hija pia ina wakati wake. Sio kwamba mtu anafanya kwa wakati anaotaka yeye, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhur ma'lumat, hija ina miezi yake maalum. Wakati kama huu watu wanajiandaa kwa ajili ya safari ya hija, na hija inafanywa katika wakati wa mwezi wa Dhulhijja, yani mfungo tatu, ndipo hija inapoanzia, watu wanapokwenda kuanza ibada ya hija. Lakini pia tutakiwa tujue kwamba hija ni ibada ambayo watu wameitiwa, kama vile tunavyoona ya kwamba katika misikiti tunapokwenda kuswali tunaadhiniwa, tunaitwa kwenda katika misikiti. Hali kadhalika hija ilikuwa hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia baba yetu Nabillahi Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nnas bilhajj, waite watu kwa ajili ya kuja kwenye ibada ya hija. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabillahi Ibrahim, watakuja watu kutoka kila pande wakiwa na vipando, wakiwa wanatembea na miguu. Na leo tunaona wakati ule Nabillahi Ibrahim aliliona hili jambo, itakuwaje mimi nitawaita watu, sauti yangu itasikilikana vipi? Lakini Allah akamwambia hii ni kazi yangu, sio kazi yako.
Kwa hiyo leo tumeanza utangulizi kuhusiana na ibada ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha, siku kwa siku tutaizungumza ibada ya hija, tujue fadhila zake, tujue maana yake, tujue namna inavyofanywa na tujue mambo mbalimbali kuhusiana na ibada ya hija. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kwenda kuhiji, na wale waliokwenda Allah awakubalie ibada zao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.